Hapa nakutana na swali zito sana. Swali hili najiuliza mimi tu, je, ni kweli serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na asasi zake, mahakama, polisi, magereza, wanashughulikaje na hii taasisi ambayo haijasajiliwa popote na pressure group na kuwapa haki ya kufahamu kila mfungwa, yani hapa Tanzania nzima, aliyoko Sengerema, Mbinga, aliyoko Newala, Kahama, Bukoba, Kigoma, Zanzibar na sehemu nyingine, yani wanawezaje hawakupata taarifa rasmi za mfungwa kesi alio, yani wanawezaje kupata taarifa? Ni mtandao mkubwa kiasi gani huo na umepangwa vipi kwenye hii taasisi ambayo wala haina ofisi rasmi rasmi hivi iliyopangwa vizuri kama ofisi inavyotakiwa kupangwa kisheria? Usitaki kuamini kwenye ka group fulani tu kwa wengine wao kazi yao ni kuwahamasisha tu alafu na kuwaacha kwenye giza. Wale wanaoingia pale kwenye maandamano waelewe kwamba tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, alafu na mwisho wa siku tutakuwa na mahospitali 20 au tutakuwa tuna vyuo kila wilaya hapa Tanzania. Ndio maana kwa sababu hakukuwa na amali, kulikuwa na haraka tangu zimeanza miaka 20, 30, 40 nyuma, hakuna hata chuo kidogo chenye kiasi fulani kilichojengwa kwa kutumia kile alichokifanya Ponda Issa Ponda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ni ndugu yako Harith Uthman Kusa Sanda na Hato Ibn Mriva. Naam, baada ya sehemu ya kwanza ya mazungumzo kuhusu uzindushi kuhusiana na mwelekeo na maneno ya Ponda Issa Ponda kuhusiana na Mheshimiwa Mufti, lakini kuhusiana na baraza leo na sehemu hiyo ya kwanza, ukitaka nenda kwenye comment nambari 1 kwenye video hii utaikuta, itazame, itakusaidia ili uweze kuendelea kuelewa nini tunachoendelea kuzungumzia kwa leo. Ndugu zangu wapendwa, tufanye kama tunarudi nyuma kidogo, tujiulize halafu tupate jibu kama inawezekana, lakini tusaidiane mimi na nyinyi kupata jibu. Kabla sijazungumza jambo lolote, naomba niseme kwamba haya ninayoyazungumza, nazungumza kwa roho safi kabisa, kwa mapenzi ya hali ya juu kwa Waislamu wote Tanzania na Watanzania kwa ujumla wao, ikiwa ni pamoja na Ponda Issa Ponda. Mimi naongea vile ninavyoona, pale ninapoona mambo kama hayaendi sawa, basi nafanya hivyo kurekebisha. Naam, naamini ninao wajibu wa kufanya hivyo kwa roho safi kabisa. Sichukii mtu yoyote, kwa sababu mimi binafsi kama Harith Uthman Ponda Issa Ponda hajanikosea chochote kama mimi. Na kwa upande mwingine natazama naona anautajataja Uislamu, anamtaja Mwenyezi Mungu, anataja maendeleo ya Waislamu. Sasa inawezekana kwamba anayo dhamira nzuri sana na tamaa kubwa tu ya kuboresha hali ya Waislamu, lakini pengine njia hawezi, au ile muntala kwenda kwenye mafanikio inakuwa shida. Mwelewe kwamba harakati ni neno la Kiarabu. Mwanaharakati lilivyokuja kwenye Kiswahili limekuja na maana ile ile, yani ni mtu mwenye kujishughulisha shughulisha, mwenye kuhangaika hangaika, yani hatulii maana yake. Harakati ieleweke ni tofauti na amalu. Amalu ni vitendo, ni mambo ambayo yanafanyika kwa mkakati, lakini harakati ni ile hali, sio kila mtu ambaye hajatulia useme anafanya kazi. Hapana. Kazi ni jambo ambalo linajulikana, kwa nini nafanya, muda gani, wapi, lini, ni nani na nani unafanya, jukumu la kila mmoja katika kufanya, na matokeo yake ni matokeo gani, yatatokea lini, na ni nini kinachoweza kufanya labda matokeo haya yasitokee. Hiyo ndio inaitwa kazi, amal, na ambayo ndio Muislamu analipwa kwa kufanya, sio kwa kuhangaika. Yani kwa mfano, tofauti kati ya amal na haraka ni kwamba haraka anaweza kuwa mtu mgonjwa, kichwa kinamuuma, amelala kitandani. Harakati anazoweza kufanya ni pamoja na kugeuka, kujililia, kufanya hivi, kutupatupa miguu, kugeuka huku na kule, kupiga kelele, kulia. Hizo ni harakati, lakini hizo haziwezi kumfanya asikie nafuu. Kinachoweza kumfanya asikie nafuu ni kitendo anachokifanya kimkakati. Maanake kuna dawa kwenye kabati, Pale mezani, anakwenda anachukua dawa, anachukua maji, anakunywa dawa, basi anajua baada ya dakika 5 10 anaanza kupata nafuu. Hiyo ndio amali Kiislamu. Maana yake ni mwanaharakati anatoka anasema tuandamane, tupige kelele, tulete mizozo, tuvunje, tuunguze. Huyu ni mwanaharakati, sio mtu anafanya, sio amali. Hii ni haraka, ndugu yangu. Amal na haraka ndo zilivyo hapa, amal na haraka. Kwa sababu gani? Haina mkakati. Kwa mfano watu wanatoka, tunatoka Magomeni tunaenda Kariakoo, hey, Allahu Akbar, takbir. Yani, sasa hizi takbir wanaenda mpaka wanafika kule katikati Jangwani, wanapigwa mabomu, wanasambaa basi. Lakini mwenye mkakati hata hayo hayo, kama ni maandamano au hata kama ni watu kuwekwa ndani, tunafanya hivi alafu tutafanya hivi, alafu waelewe wote huo mkakati wahusika. Wale wanaoingia pale kwenye maandamano waelewe kwamba tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, alafu na mwisho wa siku tutakuwa na mahospitali 20 au tutakuwa tuna vyuo kila wilaya hapa Tanzania. Ndio maana kwa sababu hakukuwa na amali, kulikuwa na haraka tangu zimeanza miaka 20, 30, 40 nyuma, hakuna hata chuo kidogo chenye kiasi fulani kilichojengwa kwa kutumia kile alichokifanya Ponda Issa Ponda kama yeye na taasisi ya Shura ya Maimamu. Hapo uwe makini sana. Kuna watu watasema kuna kitu gani kilifanywa, kuna mimi naelekea kwenye ile taasisi aliyoisema yeye kwamba ndio inatoa huduma na sio BAKWATA au sio Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Naam, hilo la kwanza. La pili, hapa ningependa tu namshauri Sheikh Ponda kwamba umefika wakati Shura ya Maimamu au taasisi unayoongoza hata nyingine, kwa sababu Shura ya Imamu sasa hivi maimamu itapata tabu kidogo, kwa sababu tayari kuna jumuiya za maimamu na umoja wa maimamu rasmi kabisa ambao umeanzishwa kama inavyopaswa, kama Uislamu unavyotaka, kama sheria za nchi zinavyotaka na kama urfu ya humu nchini inavyotakiwa kuwa. Sasa ifike mahala mheshimiwa, uache kuendesha pressure group. Uache kuendesha pressure group kwa lengo la kujificha labda au kukaa mbali na sheria, usionekane wewe ni nani, kitu kama hicho. Umefika wakati wa kufanya kazi rasmi, uwe na taasisi iandikishwe RITA, Wizara ya Mambo ya Ndani, kwamba kuna taasisi inaitwa Shura ya Maimamu, na taasisi hii wewe uteuliwe au uchaguliwe rasmi mheshimiwa, hata na watu 10 tu 15, mbona wapo? Uwe mwenyekiti au katibu halali, kuliko sasa hivi wewe una mwenyekiti wa kiwewewe tu, sio vizuri hivi. Yani sio mwaka 2026 huu mkuu huyu, sio miaka 30 iliyopita. Ufike mahala tu. Na alafu hii inawezekana, hakuna tatizo lolote, maofisi yako wazi. Tena una wataalamu na wanasheria. Sasa hapa nashangaa wanasheria wao wana uwezo tu wa kudiscuss BAKWATA kwamba iko vipi, lakini hawana uwezo wa kudiscuss Shura ya Maimamu kwamba hii iko vipi, yani hii haipo kabisa, wacha hii BAKWATA ambayo ipo kisheria kabisa. Lakini Shura ya Maimamu wanasheria wazuri, wataalamu, wachambuzi, na wenye uwezo kama mwenyewe unavyo au kama inavyoelezwa, lakini warudi wajiweke sawa na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Nyinyi muamue sasa tunajenga chuo kikuu sehemu fulani, alafu uone BAKWATA itakavyokusaidia, itakavyoshirikiana na wewe. Mimi nakwambia na nimesema tena kabla sijaendelea, jamani, kama kuna mtu yoyote Tanzania hii anafanya kitu, anataka kujenga chuo cha Kiislamu au msikiti au nini, alafu anazuiwa na BAKWATA, mimi nakuomba hebu nijulishe. Simu yangu mimi ni 0713665605, kwa sababu mimi nimetembea hii karibu nchi yote hii. Hili jambo mimi silikuti, acha maneno maneno na dhana dhana, na kuna watu wanatoa maneno wala hata Mwenyezi Mungu wanamsema bwana. Kwani kuna tatizo gani? Watu wanamsema mpaka Mwenyezi Mungu, wanamsema Mtume, wanausema Uislamu, wanasema Mheshimiwa Rais. Sasa hivi ni vitu vya kawaida, lakini ile hakika kabisa mimi nasema hakuna, na kama yupo hamna tabu, kwa sababu pengine kuna uwezekano kiongozi wa BAKWATA wa mkoa fulani au wa wilaya fulani ana matatizo fulani au wa kata fulani au hata baadhi ya viongozi wa makao makuu. Tusaidiane katika kujulishana, wandugu wapendwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna tatizo lolote hilo faili lije, na nawaahidi kama mtu atasema alikuwa anataka akasome, kazuiwa na BAKWATA, alikuwa anataka aende Tamta labda akasome, BAKWATA ikamzuia.
La haula. Yani mimi nasema naahidi kabisa nitalishughulikia hilo mara moja, na mtu huyo ataenda kusoma kama lipo, nazungumzia kama lipo, ama kama ni maneno maneno tu, hebu tuache hayo maneno na usiyasemee mtaani, yelete ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Na Mheshimiwa Mufti alishawahi kusema, nakumbuka Kigamboni, amewahi kusema miaka 7 iliyopita kwamba kama kuna mtu yoyote ameenda BAKWATA alafu hakuhudumiwa kwa namna yoyote, aje kwangu moja kwa moja aseme nimekwenda mahala fulani sijahudumiwa. Sasa wewe hujaenda huko, sasa wewe kwa nini? Mheshimiwa Mufti hana hatia kabisa mpaka siku ya Kiyama. Amekariri mara nyingi maneno haya, kwenda kwenye ofisi ya BAKWATA hujahudumiwa, basi njoo kwangu moja kwa moja nitamshughulikia yule ambaye amekosa kukupa huduma ya halali ambayo unawajibika wewe kupewa. Naam, unastahili wewe kupewa na yeye anawajibika kukupa huduma hiyo. Tumeweka watu wasiwe mabosi, wasiwe wafalme, wawe watumishi wa watu. Na mimi Mheshimiwa Mufti amekuwa akisema mara nyingi, ni mtumishi wenu. Mimi kazi yangu ni kuwahudumia nyinyi, sio mfalme wenu, sio mtawala wenu. Mheshimiwa Mufti amekuwa akisema namna hii. Sasa huyu anapataje lawama hapa duniani mpaka siku ya Kiyama anapataje lawama? Kwa upande mwingine, Ponda Issa Ponda anasema yeye na taasisi yake hiyo ambayo sijui tuite hewa inahudumia wa mahabusu na wafungwa nchi nzima. Kwanza wana idadi yao, wanawajua vizuri, wanawahudumia, wanahudumia kesi zao mpaka wanapotoka, wanahudumia na familia zao, hata wakifa wanawahudumia pia, kwa maana ya kuwazika. Hapa nakutana na swali zito sana. Swali hili najiuliza mimi tu, je, ni kweli serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na asasi zake, mahakama, polisi, magereza, wanashughulikaje na hii taasisi ambayo haijasajiliwa popote na pressure group na kuwapa haki ya kufahamu kila mfungwa, yani hapa Tanzania nzima, aliyoko Sengerema, Mbinga, aliyoko Newala, Kahama, Bukoba, Kigoma, Zanzibar na sehemu nyingine, yani wanawezaje hawakupata taarifa rasmi za mfungwa kesi alio, yani wanawezaje kupata taarifa? Ni mtandao mkubwa kiasi gani huo na umepangwa vipi kwenye hii taasisi ambayo wala haina ofisi rasmi rasmi hivi iliyopangwa vizuri kama ofisi inavyotakiwa kupangwa kisheria? Na hawana wawakilishi kwa maana ya hakuna kiongozi wa shura mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa, kata ya Bolisa, mtaa wa Bolisa, hakuna. Sasa wanawezaje hawa kufahamu hili? Mawili hapa, ima Ponda Issa Ponda kwa muda mrefu ambao wamekuwa wakiwatengeneza wasomi. Kwa hiyo unataka kusema yani, kwa hiyo na nafikiria kwamba inawezekana kuna watu wameshakuwa penetrated katika mfumo wa sheria humu nchini na Ponda Issa Ponda, au wamekuwa penetrated, wamepenyezwa katika mfumo wa vyombo vya usalama humu nchini ambao wamewekwa kwa mpangilio kabisa nchi nzima. Maanake iko power ndani ya serikali inawezesha kuwafahamu hao watu, wanakuwa na uwezo wa kupata data. Yani mimi nafikiri hata mufti mwenyewe atapata tabu kupata data za namna hii, kwamba anapokamatwa Muislamu popote pale akishakamatwa, basi anaweza kupata taarifa mara moja kwamba kuna mtu kakamatwa, kwa sababu alafu sio tu kakamatwa Muislamu kwa kesi zile za Kiislamu zenye, sio tu kagombana na mke wake au kaiba. Na kwa hiyo wana uwezo wa kujua Waislamu waliokamatwa na kufanya farz, kupembua, kusort out ili kujua zile ambazo zina uhusiano na Uislamu. Sasa hili jambo mimi nafikiri ni jambo hatari. Mtu huyu Ponda Issa Ponda hapa nyuma, wakati tunazungumzia amani, utulivu na kadhalika na kadhalika, yeye alikuwa anazungumzia kupressurize, kusukuma. Wakati tunazungumzia kustabilize, kuwatuliza watu, yeye alikuwa akizungumzia kusukuma watu kufanya fujo. Huyu mtu ana mtandao nchi nzima wa watu lakini la pili, kuendesha kesi nchi nzima na kuwahudumia wafungwa ni jambo linataka uwezo. Sasa mimi sijui hii taasisi ya namna hii ina akaunti kwenye benki gani na ina akaunti imefunguliwa vipi, wana muhasibu gani, wanafanyaje, wanapata wapi pesa, wanafanyaje? Yani Ni ngumu, yani tujifunze, kwa sababu BAKWATA na ukubwa wake na taasisi nyingi tunaona Muslim Foundation wanaendesha TV Imani, wanaomba watu wachangie mahasi, tunaona TV ni TV inaonekana kila mahala, wanaomba watu wachangie. Lakini sasa mbinu inayotumiwa na Shura ya Maimamu katika kuwezesha kupata fedha za kutosha, na hata juzi wakati ile hukumu imetolewa pale mahakamani, mlangoni, akiwa mlangoni anasema tutafanya makongamano nchi nzima, na inaonekana umeshajipanga. Na huko nyuma kuna mwaka mmoja wakati wa issue ile ya kupinga sensa, nimeona mimi na nimemwona anazungumza live, nilikuwa msikitini namsikia anazungumza, namuona anasema kwamba wameandaa utaratibu wa kufanya kutembelea nchi nzima na watafika kila sehemu, na akasema na uwezo upo, hakuna tatizo, yani uwezo wa kuwezesha hayo upo, yani kwa maana ya transportation, kuandaa mikutano nchi nzima, hiyo inawezekana, upo. Anasema uwezo huu. Uwezo huu unapatikana kwa njia gani? Ni wakina maka, inawezekana kama nilivyosema tunazungumzia Ponda Issa Ponda mmoja pale, lakini hapa napata kwamba inawezekana na sio inawezekana, ndio hali halisi. Unaonekana kuna watu wakubwa wenye uwezo mkubwa, au kuna taasisi zingine kubwa rasmi ambazo zinatumia Ponda Issa Ponda kama mtu mmoja, lakini huku nyuma kuna taasisi zenye nguvu, kuna watu wenye nguvu, kuna watu wenye uwezo. Sasa nahofia kwa sababu anadili na serikali hivi, isije ikawa baadhi yao wapo serikalini. Lakini pia nashindwa kufahamu ni namna gani umeweza kupenetrate na je, au wanafanya kama walivyokuwa wanafanya mahakamani kule, wanashiriki kama wao, wakitoka nje huko wanasema shura, wanashiriki kama yeye, na sijajua inawezekana hata huko mahakamani na magerezani wanaenda kama mtu, sababu mtu yoyote anaruhusiwa kwenda kumuona mgonjwa, na ni mgonjwa yoyote hospitali au mfungwa yoyote gerezani, kwa sababu labda ni jirani yangu, ni ndugu yangu, na kila mtu anajua ni rafiki yangu, ni muumini mwenzangu, vyote hapa hakuna limitation sana. Lakini sio kama taasisi. Kama unaenda kama mtu binafsi kule, alafu wakija huku ndio wanasema kama taasisi, hili ni jambo jingine. Lakini hao hapa wanasema hadharani, wanasema hivi na video inasambazwa kwamba ni shura ya maimamu. Na nimefanya utafiti kujua, je, wameshawahi kuelekezwa labda na serikali au na taasisi mbalimbali au na taasisi zingine kwamba jamani, kwa nini msijisajili mkawa mnaenda kwa mfumo? Yani ni kama vile anakimbia hivi kwamba akijisajili ataenda kwa kufuata sheria, na yeye labda hajajiandaa kufuata sheria, ana mfumo wao wa kuendesha pasina kufuata sheria. Lakini lingine kubwa zaidi ni lazima ieleweke kwamba hapa karibuni naona vyombo vya habari watu wameandika kwamba mvutano mkubwa baina ya Ponda Issa Ponda na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Sasa ni vitu tofauti kabisa. Huyu ni mtu anayeongoza taasisi ambayo haipo, na huyu ni kiongozi wa taasisi ambayo ina viongozi wa mikoa ndio waliomchagua na wa wilaya, na wao wamechaguliwa na wakata, na wakata wamechaguliwa na misikiti, na misikiti wamechaguliwa na waumini countrywide, nchi nzima. Huyu anajadiliwa na mtu ambaye wala hatujui kwamba hatujui, mimi nasema hatujui, lakini tukitaka kwenda moja tutasema wala hajachaguliwa kihivyo. Naam. Sasa huyu ambaye hana alipokanyaga anaweza kumjadili kiongozi wa namna hii. Lakini la mwisho, wandugu, sisi kama Waislamu wa Tanzania mwaka huu 2026 bado tunategemea, bado kweli tunatarajia pressure group, kikundi tu cha watu waliojiunga wanaweza ndio watuletee maendeleo, ndio watuonyeshe hata kiongozi ni yupi. Ukitoka kaskazini mwa Tanzania, mkoa wa Tanga, kuna taasisi nyingi za maulama wakubwa kwenye makao makuu pale Tamta, Zahrawi, nini Mawa na taasisi Darul Irshad na kadhalika, mpaka Mtwara, hapa Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza, Kigoma, kule kule Mumin na kadhalika na kadhalika, wa kule upande mwingine wa kina Sheikh Uwesu na kadhalika, kusini, mikoa ya kusini, mikoa ya kaskazini, mikoa kule Bukoba, Kagera, kule Katoro, watu wana elimu miaka mingi. Sasa hawa wote uwezo wa kujua la halali na haramu, uwezo wa kujua linalowastahiki wa Tanzania na linalowajibika kwao hawana. Anaweza kiongozi au mtu ambaye yeye anasema ni kiongozi, amejiingiza mwenyewe kwamba yeye ni kiongozi pasina kuchaguliwa, pasina kuletwa na watu. Yani ndo wakati huu tena Waislamu bado tunataka kurudi huko nyuma jamani. Mimi nafikiri sio sawa. Lakini zaidi ya hapo, mimi ni waombe Waislamu wawe makini, waanze sasa. Hakuna tatizo lolote kumshauri, sio Ponda tu na wengine kama Ponda, Wajiweke sawa na waweke utaratibu mzuri ambao utakaowezesha wao wawe rasmi na uhusika wa wale. Kama mimi ni imamu, lakini sijui ni namna gani naungana na Ponda au Ponda ni namna gani anaweza kutoa maelekezo mpaka kwangu. Mimi ni imamu, sijui naungana vipi. Na wakati napata taarifa ya mazungumzo yale nilikuwa niko Kondoa, tena niko na maimamu, tunaulizana, jamani, maimamu pale wako zaidi ya 400 na kitu, ni nani ana uhusiano na Ponda, kwamba ana jambo ambalo anaweza akalifikisha kwa Ponda au ana jambo ambalo analitekeleza ambalo limetoka kwa Ponda? Hakuna linki yoyote ile. Sasa kwa nini tusimshauri kama kweli tunamuona anaweza? Kwa nini tusimshauri? Ni wakati wa kumshauri, kumwelimisha, kumuonyesha njia. Laisa al-iman, Mtume anasema au inasemwa bitamani wala bitahali. Uislamu sio kwa kutamani wala sio kwa kujipamba, mimi Muislamu kwa kanzu, kwa maneno, kwa harakati. Hapana. Uislamu ni kwa kwanza, Uislamu utulie moyoni, alafu utafsiriwe na vitendo. Vitendo ni procedure, ni hatua, ni strategy, ni mkakati kwamba tunatoka hapa, tunatoka hapa, tunatoka hapa, tunatoka hapa, alafu baada ya miaka 5 tutakuwa tuna vyuo. Sio tunazungumza tu na kufanya harakati, tunazungumza hapo hapo kama pia. Hapana. Huo Uislamu, na Muislamu anakuwa ni mtu mwenye maarifa bwana. Almu'min au almuslim kayis fatin. Na Muislamu Mtume anasema mandana akhiratahu, ni yule mwenye uwezo wa kujua huko mbele anapokwenda. Anapima, anajua anaenda kule, sasa napita hapa ili niende kule. Sio mtu mwenye kuvumisha hapa na kuinuka na kujadhibisha watu, na huyo sio Muislamu, hawi Muislamu na kiongozi hawi hivyo. Basi wandugu, tuwe makini katika haya, lakini tujiulize mimi na wewe kwamba ni taasisi gani hapa Tanzania ya Kiislamu, ya Kikristo au aina nyingine ambayo inafanya kazi kwa nguvu hivi lakini pasina kusajiliwa? Inaweza ikajitangaza, ikajifaharisha kabisa na kusema pana, sio wale waliofanya, ni sisi, wakati taasisi hiyo haijasajiliwa popote, kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa, ustawi wa jamii haijasajiliwa, RITA, Wizara ya Mambo ya Ndani, wala popote, wala BRELA, wala popote haipo. Alafu ni ipo nyingine au ni hii tu? Na je, ni kwa nini? Lazima tujiulize ni kwa nini, wandugu wapendwa. Kusajiliwa ni jambo la kidini, muelewe. Maanake inawezekana watu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, hii Mwenyezi Mungu amewajalia nyinyi makundi na makabila ili muweze kufahamiana. Unaona, ile shuuba vinaingia vitu vingi pamoja na vikundi, vyama, klabu, vitu mbalimbali vinaingia humo. Amewafanya mkawa hivyo litaarafu, ili muweze kujuana. Sasa kama kujuana ni muhimu sana Waislamu. Unajua ukisema ili muweze kujuana, hatuwezi, sitaki niingie sana hapa, ngoja katika sehemu inayofuata nitawaletea hapa kwa nini ni muhimu kusajiliwa kidini kwa mujibu wa Uislamu. Kwa nini muhimu usajiliwe? Maana watu wanasema msajili kwani ni nani? Msajili ni binadamu tu, ni mtu mmoja ambaye sisi wa Tanzania tumemweka ili awe anatusaidia sisi kuwatambua wenzetu. Basi ndio maana ya msajili, yaani tumemweka mtu pale awe anatusaidia sisi kuwatambua wenzetu. Yaani kama mimi ni BAKWATA. Sasa tunapokuwa na msajili ananisaidia mimi kutambua mwingine na mwingine na mwingine, naye kupitia kwa msajili anaweza, yaani ni mtu tumempa kama mwakilishi wetu katika kuwatambua wengine, kwamba jamani, mtu akitaka kuja, akitaka kufanya kitu basi amuone yule. Ni utaratibu tu, wala sio kama ni mtu ambaye amekaa pale kuzuia watu wasiungane, hata ni kutuwezesha sisi kumtambua, ndio maana yake. Na hili lina ubaya gani? Yaani kwa nini Uislamu unataka kufanya mambo kificho ficho hivyo uchochoroni, mfanye mambo uchochoroni kwa siri siri, kwa njama njama? Yaani Muislamu wa wapi anafanya mambo kama haya? Ufanye basi kimkakati, sio njama njama kwa ajili ya kuvuruga. Hapana. Lazima tuwe makini kwenye hayo. Nitoe wito sasa kwa Waislamu tuwe makini na kila taasisi, ikiwa sio tu Shura ya Maimamu ambayo ipo kuanzia msikiti, madrasa, unafanya jambo na watu 10, 20, sajili ndugu, milango iko wazi. Tena sasa hivi ndio kabisa iko wazi zaidi kuliko hata wakati mwingine. Fanyeni hivyo, na ukishindwa niambie mimi, nakwambia wallahi, nakwambia wewe nieleze mimi kwamba kuna kitu unataka kusajili unakwama, niambie. Na nitahakikisha nafanya, kwa sababu mambo yako wazi na rahisi. Labda sasa pamoja na huo urahisi, pengine huo urahisi wewe, hiyo engo ya urahisi wewe ukiiona, lakini mimi naiona.
Unafanya mambo vizuri, unasaidiwa, unaweza ukasafiri ukaenda na identity yako ukiwa nje ya nchi, ukiwa hapa, unapotaka misaada, unapofanya na kadhalika, na unafanya kazi kwa misingi ya kuaminika. Usitaki kuaminika kwenye ka group fulani tu kwa kwako, wengine wao kazi yao ni kuwahamasisha tu, alafu na kuwaacha kwenye giza, eh? Waacha kwenye giza. Kuna mwaka mmoja, ninaomba nimalize, nilikuwa nimehudhuria kwenye swala msikiti fulani, nikakuta watu wanakusanya kadi za chama fulani kwenye pipa hivi, wameweka kadi za chama fulani zijazwe humu. Mimi nilimuuliza yule mkuu wa kazi ile, zikishajazwa alafu nini kitatokea? Ijazwe, huyu ni mnafiki. Sasa yani tunajaza alafu baada ya kujaza ni kukusanya kadi za hiki chama, alafu nini kitakuwa baada ya hapo? Tunaenda kuzichoma au tunafanya nini? Na zinaletwa hapa kama na hii ni haki kweli? Hiki ni chama kimeanzishwa kihalali. Kwani sisi kama hatuungani, hatukubaliani na hiki chama, tuanzishe chama kingine na uhalali upo, kuna tatizo gani? Haya ndio mambo ambayo kama unaona wewe ukianzisha chama hutakubalika, maanake bado hujafika level hiyo, huna watu wanaoridhika na yale unayoyafanya. Ndugu yangu mpendwa, tukiwa sehemu ya pili na sehemu ya tatu itakuja katika kujaribu. Lengo la hayo yote, mimi sio tu Ponda Issa Ponda, lengo la hayo yote ni kuwaomba Waislamu, huu wakati wa kuwa rasmi umefika, na wakati wa kushughulika na matatizo yako wewe umefika, na kila wakati, na wakati wa kila mtu kutoa mchango wake ili kuhakikisha Uislamu unaenda mbele pia umefika. Muda wa kunyoosheana vidole na kutukanana na kuvurugana, mufti huyu aliyoko alishatuambia muda mrefu kwamba haya magomvi hayajawahi kutusaidia chochote. Zile takbir tunazozipiga barabarani na kumhusisha Mwenyezi Mungu kwenye vurugu zetu, muda ule umekwisha, wandugu wapendwa. Naam, na bitawadhu jamid ni muombe Ponda Issa Ponda, nenda kwa mufti na lile unalolifikiri utaona safi, na anakusikiliza kama mtu binafsi. Utaona anakusikiliza na una maoni, utaingia ndani ya system na utafanya kazi vizuri kabisa. Mimi kule labda Kigoma nafikiri kuwe na hivi hivi, mheshimiwa mufti anakusikiliza, mbona anawasikiliza? Mbona hakuna tabu yoyote? Ni mimi ndugu yako Harith Uthman Kusa Sanda na Hato Ibn Mrifa wa shukran.